Mtazamaji, bila shaka ukisikia ishu ya mabodaboda kutuhumiwa vitu vingi kuhusiana na familia za watu, nadhani itakuwa sio ngeni kwako, lakini kwa kuwa tuko na bodaboda hapa, tunapata kuzungumza naye kuhusiana na masuala ambayo wamekuwa wakituhumiwa. Kwanza, bodaboda mmekuwa mkituhumiwa kwamba eti nyie mnawapeleka sana wake za watu, waume za watu magendo, alafu mnatunza sana siri.
Hamna, sio kweli jamaa.
Sio wanazungumza hivyo kwamba ukitaka kujua mke wako anakoenda, mume wako, mtafute bodaboda wake.
Hiyo sio kweli. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Ila ukija una safari yako lazima nikupeleke, ila nikishakupeleka siwezi kuja hapa nikahadisia kwamba huyu nimempeleka wapi, inakuwa sio vizuri.
Lakini kweli kuna sehemu mnawapelekaga.
Sasa kama usafiri ukija wewe ukikodi, mimi naenda nipeleke sehemu fulani, ila mimi inabidi nitunze siri yangu mwenyewe, najua mimi nikokupeleka itakuwa siri yangu.
Kuna wale wateja ambao anakuwa na bodaboda wake, yani ana namba ya bodaboda wake. Wewe pia una huyo mteja wako ambaye ni safari zake zote lazima akutafute.
Nazo kibao kwa sababu watu wasichotaka sasa hivi kuna wengine wanaibiwaga. Mtu anaweza akapeleka mtu sehemu, bwana, mzigo wangu ufikishe sehemu fulani, mwisho wa siku ikawa majanga. Ndio maana wengi anakuwa na bodaboda wake, akishajiandaa anapiga simu, bwana njoo nifuate, unamchukua unampeleka safari zake.
Wanaoongoza kuwatuma sana bodaboda, yani delivery zako nyingi ni zipi? Kwa hawa mabinti wadogo wadogo hawa ama kwa wale ambao wamama wana familia zao?
Na wengi mabinti wadogo wadogo mara nyingi ni watu ambao wako nyumbani. Yaani mabinti wadogo wadogo sio delivery wengi. Delivery wengi ni wamama ambao wenye mishemishe zao mjini. Mtu anaweza kawa anafanya kazi sehemu fulani, bwana peleka mzigo sehemu fulani. Lakini hao mabinti wadogo wadogo hao ndio wanaitwa wadangaji. Anakuja tu hapa bwana twende sehemu fulani, akimaliza malizana, wanaitwa wadangaji.
Wanaitwaje? Kwa hiyo unaweza kumpeleka ukaenda kumsubiri pia.
Kumsubiri inategemea maelewano. Kama tumeenda pale bwana nisubiri sikai sana, namsubiri. Ila unaweza kaenda pale bwana mimi utanirudia, nigee namba yako, nikimaliza hapa mishemishe zangu nakupigia, nachukua namba, baadaye nakupigia njoo nifuate, nishamaliza kazi zangu. Ila sijui ni kazi gani, lakini mwenyewe kwamba nishamaliza.
Haijai kutokea changamoto wewe kama bodaboda mteja wako kukutaka yani kimahusiano?
Hizo unajua bodaboda na ule mteja wako jinsi unavyokaa naye. Sasa ukifanya kama kazi, hili ni kazi yangu kama kazi yangu. Kwa hiyo mapenzi kama mahusiano kama hayawezi kuwepo. Ila ukiwe mahusiano utataka wewe dereva, unaweza ukapeleka sehemu bana hapa shilingi ngapi, mkaelewana 2000. Mwisho wa siku kwenye 2000 mimi bana nakupa buku. Umeona? Mwisho wa siku nige namba yako, kachukua buku, baadaye akwambia njoo nifuate, kwa sababu ulichukua buku. Ukimfuata kule atakuwa tena bana kama vipi, baadaye nitakupitishia. Mwisho wa siku sasa yale mazoea akizidi, ndio wale mnakuja kuingiza mahusiano sasa. Oh, inakuwa sio kazi, unashaharibu kazi.
Ile akikutuma mzigo anakuambia ingia tu ndani, nakuta ndani yeye na chumba hiki kimoja.
Kimoja.
Hiyo wewe kama bodaboda, kama mwanaume unakutana na changamoto hiyo, unaikabili vipi?
Sasa mimi kwa sababu umeniambia niingie ndani.
Kana kijikanga kakifunga tu kijimtandio chepesi.
Mimi nimeingia ndani kwa ajili ya kazi yangu iliyonipeleka pale.
Kuna yale majaribu ndugu yangu.
Majaribu yapo, lakini unapiga moyo konde kwa sababu unakutana na mengi kwenye bodaboda humo.
Ndio.
Ukisema kile unachokiona mbele unataka kupita nacho, sasa siku hata hesabu yenyewe ya bosi itakushinda. Sababu yule anafanya hivyo naye ana lengo lake, ana mipango yake. Kwa hiyo ukiingia kwenye 18 zake, mwisho wa siku nayo unakula hesabu za bosi, ila siku wewe unabadilisha pikipiki. Ila kama una malengo yako, hata mimi nikikuta umevaa kanga moja, mimi nachotaka ni mzigo ulioniitia nifanye kazi. Yaani mimi nakuja tufanye kazi. Mambo mengine mimi sio muda wake, kwa sababu hata mimi nyumbani na mtu na familia.
Wewe una mke au ni mpenzi tu?
Mimi na mke.
Uga upitie changamoto yote kwa wewe na mke wako ukichelewa kurudi ama ameshazoea kazi yako?
Hizo changamoto nyingi sana hizo nakutana nazo.
Hajawahi kutaka hata kuomba talaka kweli?
Hajawahi kuomba, lakini kelele zimekuwa ni nyingi, la mwisho wa siku ndio mambo ya ndoa hayo, mambo ya ndoa lazima mvumiliane.
Anakuelewa.
Kuna kupanda na kushuka, kuna milima na mabonde.
Kwenye safari zako za usiku ushawahi kupitia changamoto gani?
Mimi changamoto nishakutana nazo nyingi sana. Yaani kwenye pikipiki mimi kutana kuibiwa, kukabwa, yani nishambebaga mtu ambaye anamfahamu, akanitia watu, akanambia kwamba bwana wewe Huyo mtu bwana nimemkodi ananifahamu, kwa hiyo nyewe mmalizeni, ni yani muweni kabisa.
Kama zipi? Mtu ambaye unafahamiana naye.
Fahamiana naye kabisa. Kwa mwisho wa siku ndo hivyo janja wangu mwenyewe, kwa sababu wale watu walikuwa ni wengi wamenikaba.
Kwa hiyo ikawaje?
Mwisho wa siku ikabidi ni act kama nishakufa. Kwa hiyo kwa act vile wakawa washaniachia kwamba wewe tayari tushamuua, ashamaliza. Wakawa na washa pikipiki waondoke. Pikipiki yenyewe nayo kila wakiwasha ikawa inazima. Mwisho wa siku ikabidi niamke pale nikaanza kupiga kelele za wezi wezi, ndo wakaacha pikipiki wakakimbia.
Okay.
Lakini bila ya hivyo mimi wangeniua, kwa sababu walikuwa ni watu, kundi la watu kama 10 hivi. Ni wengi wauni.
Wengi na walikuwa na silaha.
Hawakuwa na silaha, uzuri wake walikuwa na silaha, walikuwa sababu wanajua wako 10, mimi niko peke yangu, wananimudu hata bila silaha.
Ndio.
Wewe mwisho wa siku ndio hivyo nikajikomboa hivyo.
Kwa hiyo ulichukua hatua gani kwa huyo mtu ambaye unamfahamu?
Au mtu nilichukua labii, nimeenda polisi nimechukua labii, lakini huyo mtu mpaka leo haonekani, kakimbia.
Alitoroka.
Nasikia hapa mjini kwenyewe akakimbia.
Okay. Du, pole sana ndugu yangu.
Mara nishawahi kumbeba mtu pia na magongo kama akavunjika miguu, lakini kumbe si yule ni mzima. Tukaenda maeneo ya Mburahati huko chini chini kule, mwisho wa siku wakanichukulia pikipiki hiyo kweli walinichukulia.
Walichukua. Ilikuwa ni yako au ya bosi?
Ya bosi.
Na kwa bosi ulienda kumwambia nini au alielewa?
Bosi nilimuelekeza, tukaenda Magomeni kuripoti pale, tukaenda mpaka kule eneo la tukio, mwenyewe akaliona tukio lenyewe, sehemu yenyewe ilofanyika tukio. Mwisho wa siku kesi ilikuwa polisi, ndio hivyo hivyo tena, kwa sababu mambo pikipiki kishapotea ukipata tena sio shida. Kwa mwisho wa siku mwenyewe akaniambia bwana wewe tafuta pikipiki ufanye kazi, kwa sababu hii kesi utazunguka, mwisho wa siku hamna cha maana, muda unazidi kwenda.
Ndio.
Ilikuwa 2014 kwa muda kidogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye kazi ya bodaboda una muda mrefu kidogo eh?
Mimi na muda mrefu, naweza kufika hata miaka 14 hivi au 15. Nipo kwenye bodaboda kuanzia 2013 mpaka leo.
Watu wengi, asilimia kubwa wanadharau sana kazi ya bodaboda. Kwa upande wako mpaka sasa hivi umepata nini kupitia kazi yako bodaboda? Yaani nini ambacho kimekiingiza kwenye maisha yako?
Kazi ya bodaboda ilivyo, yani wewe mwenyewe unavyoifanya kazi yoyote ukidharau na wewe nakudharau. Yaani kazi yoyote ukifanyia ukiletea dharau nawe nakudharau. Kwa kama bodaboda, kwa sababu mpaka sasa hivi na miaka kama mingapi nipo kwenye bodaboda. Ila unakuta mtu alipo kwenye bodaboda ana miaka 7, 8, ukimuuliza anakuambia mimi nazuga tu na kazi yangu.
Ndio.
Nazuga tu na kazi yangu. Sasa wengi wanaishi hivyo, ukimuuliza anakuambia mimi nazuga tu hapa na kazi yangu.
Kumbe.
Na kazi yangu, lakini mwisho wa siku miaka inaenda tupo naye kwenye bodaboda.
Ndio.
Umeona? Mpaka anazeeka yupo kwenye bodaboda.
Ndio, na kazi yake.
Lakini ana kazi yake, kazi yake hatuioni. Mimi naendesha malori mimi sina bosi wangu kwa Sumbawanga huko.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku hamna cha maana. Lakini mimi kwangu naiheshimu, yani naiheshimu kazi ya bodaboda kwa sababu inanilisha, navaa, na watoto wanakula, nalipa kodi, hivi na mipango yangu, mambo mengine siri yangu mwenyewe.
Ila kwa upande wako? Safi kabisa. Eti kuna ile kauli wanasemaga bodaboda wale ambao wanavaa makoti hawayafui, abiria wananukiwa jasho.
Hao bodaboda wapo hao, hao wapo.
Wapo.
Akinunua koti mpaka linazeeka.
Sasa kwa nini? Sababu nikiona uko smart na ndugu yangu hapa yuko smart, lakini kuna wale wengine koti jekundu lishakuwa ugolo.
Hao si kila mtu anavyo kila mtu anavyojiweka kwenye kazi. Na maana mtu anavyo, ndio maana mtu akija hapa maskani anaangalia bodaboda ambayo iko smart. Hata wewe ukija unataka safari yako, kama koti langu mimi lina rangi rangi limechafuka mpaka lina chumvi, wewe mwenyewe huwezi kupanda.
Ndio. Sawa sawa.
Hilo naangalia mtu smart kwenye kazi nini, ndio maana nakwambia kwenye kazi yako uchawi wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Ukijiweka safi kwenye kazi yako hata mtu anapata. Sababu mtu anakuja kavaa akapendeza.
Ndio.
Wewe koti chafu, wewe mwenyewe ueleweki, hata wewe huwezi kupanda hiyo bibi.
Ni kweli kabisa.
Hiyo ipo hivyo.
Ndugu yangu shukrani sana. Sasa una kipi cha kumalizia labda kwa abiria?
Mimi kwa abiria mimi cha kumaliza.
Kuna wale abiria wasumbufu wale vichwa maji.
Abiria wasumbufu tushazoea hao. Yaani unaweza kaenda naye sehemu, bwana mimi nishaambiwa huko kama hivyo sasa hivi mafuta yamepanda. Ukimwambia mtu sehemu fulani buku jelo anakuambia mimi nishazoea buku. Anambia ndio, lakini mafuta yamepanda. Anakwambia wewe mafuta yamepanda wapi? Hapo tu buku, hapo tu 500, nani buku jelo kati hapo 500, nani buku tu. Naambia hamna, mafuta yamepanda, lakini ndio hivyo tunakundana nao, anakitoa buku sawa.
Umeelewana naye buku, kama mafuta unayo naenda naye, kama unaona ikulipe basi mwenyewe anatembea. Ila ndio kama hivyo, tuheshimu kazi ambayo tunafanya.
Sawa.
Usidharau kazi ambayo kila siku nasema unazuga, upo kwenye kazi hiyo hiyo. Kazi ukidharau nawe nakudharau.
Au sio?
Bwana.
Sawa, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Haya, wale wazee wa kuzuka, mimi hapa nipo tu na issue yangu ya maana mjini.
Haya haya, na mimi
Wale wazee wa kusikilizia mipango, ujumbe wenu umewapata kutoka kwa bodaboda. Na bodaboda pia ni kazi kama kazi nyingine, usidharau bwana.
Ndio.
Usidharau kabisa. Na bwana Josephat. Ili jina kabila gani?
Muha.
Inasemekana Waha nyewe ni wabishi.
Sio kweli.
Sio kweli. Wewe mwenyewe mbona mbishi? Maana nipata kazi sana kukuomba kuongea na wewe.
Mimi nabisha kutokana na kitu ambacho nakijua. Ndio maana naamua kufanya kubisha. Kitu ambacho nani hivi siwezi kana nani, kama sikujui siwezi, lakini kama nakijua lazima nikibishie.
Kwa hata kwa wateja wako waga una kaubishi ubishi fulani hivi akizingua mteja kuhusiana na nauli mpya kwa sababu bei zimepanda za mafuta bwana.
Hapo lazima nibishie, maana ukiangalia mafuta yenyewe sasa hivi yako juu. Hapo mtu anakuja anakuambia bwana hapo tu inakuwa haipendezi. Kwa hiyo bora nionekane mimi mbishi, lakini niwe nimetenda haki yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unapitia changamoto gani kama bodaboda hususan katika swala zima la bei kubadilika, bei mpya za mafuta?
Changamoto nyingi sana. Kutoka yani tuseme sio kwangu tu, yani tuseme kama kwa nchi yote yani. Maana ukiangalia mafuta yamepanda bei, yani maisha yameshuka kabisa, yamekuwa ya ovyo yani hata nani, kwa mfano unaweza kumwambia abiria bwana mafuta yamepanda bei akuelewe.
Ndio.
Anakuambia bwana nini bwana, kwani nyie si ndio mlichagua CCM? Kwa hiyo kama vipi tufanyeje?
Ndio.
Wewe nipeleke tu na buko.
Kwa hiyo hii pikipiki ni ya kwako au ya tajiri?
Hii pikipiki ya mkataba hii.
Ya mkataba.
Na vile vile waga napata ya mkataba na kuwa napeleka kwa siku 15,000 ndani ya mwaka mmoja.
Ya mkataba ndio inakuwaje?
Na ukiangalia kutokana na mafuta yalivyopanda hivi, inakuwa waga inanipa changamoto sana ni kimaisha. Nakuta huku na familia, huku na peleka kodi, huku na napeleka hesabu, yani nakuwa mambo mengi yani.
Ndio.
Kwa ndio hivyo yani, mimi nilichokuwa naomba serikali itufikirie hata kidogo yani, tushushie hata mafuta kidogo.
Sawa sawa.
Au ukiangalia yani kila mtu kinani unakuta analia, yani ukienda kwenye sukari, kwenye unga, nakwambia mafuta bwana, hivi vyote vinakuja kwa usafiri wa nini, wa mafuta.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta changamoto nyingi sana yani ningeomba kabisa kama wananisikiliza, kama wanavyoniona hapa nawazungumza, watufikirie hata angalau hata kidogo.
Ndio. Au sio? Ishu za usiku, shei kukabwa usiku na bodaboda yako.
No, mimi sikeshagi usiku.
Kwa hiyo safari zako mwisho saa ngapi?
Mwisho wangu saa 3 basi ndio nafunga kazi.
Hata huo usiku wa saa 3 saa 2 huo, hujawahi kupitia changamoto yote ile?
Changamoto yote bado sijakutana nayo.
Kukutana na kimdada kinaomba ukipeleke, ukifika kule kinagoma kukulipa nauli, kinaanza stori zingine.
Hiyo kiukweli mimi sijawahi kukutana nayo. Labda mimi mwenyewe nitasema hivyo.
Jose.
Lakini kiukweli sijawahi kukutana nayo hiyo. Yeah.
Okay, sawa. Ikitokea siku ukutana na changamoto kama unafanya nini?
Kwa mfano ukiangalia kwa mfano kama mimi na familia yangu naachana naye.
Ndio.
Yeah. Sina mambo mengi wala najua nikisema nite mambo mengi ndo yale mambo ya kufanya bwana chukua basi hata namba na inakuwa haipendezi. Alafu ukiangalia na familia.
Ndio.
Kwa hiyo kitu mimi sinaga hiyo.
Au sio?
Yeah.
Sasa una lipi la kumalizia sasa kuzungumza na bodaboda wenzako pia maabiria?
Kwa hapa tuseme kama nimemaliza mimi nilichokuwa naomba kwa serikali yani.
Sawa sawa.
Ijitahidi yani kutufikiria hata angalau yani.
Ndio.
Tuangalie kama maisha kidogo hata yatakuwa afadhali. Maana ukiangalia kila mtu analia shida yani.
Ndio.
Kutokana na mafuta haya yaliyopanda bei. Ndio nilichokuwa naomba serikali kama inanisikia na kama inanitazama hapo, naangalia ninavyoongea kwa media hapo. Jitahidi kutufikiria. Nilichokuwa naomba hivyo. Kwa sisi boda boda hata hao wenye magari, maana kwa mfano hawa daladala nakuta ndio hivyo. Nakuta mtu ukimpa 500 kashazoea nauli 500, ukimwambia bwana mafuta yamepanda bei hakuelewi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachoomba tu wajitahidi watupunguzie nani nauli. Nani eti watupunguzie mafuta.
Mafuta bei, okay, sawa.
Yeah. Oh.
Sawa, mtazamaji, tulikuwa tuko na Bwana Josephat, huyu pia ni bodaboda, tumezungumza naye changamoto za mafuta, lakini pia changamoto za abiria hapa na pale.
Ndio hivyo.
Kikubwa ni yale maoni ambayo ameyazungumza. Mimi hapa ni Sam Baby, behind the camera Deo Mpemba.